Amsha jirani, hata wewe jiamushe kwa sababu
Uhuru Kenyatta ameweza kuitana mkutano on 14th February.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Kama kuna mtu ambaye amejaribu kutafuta amani na watu ambao walikosea ni Rigathi Gachagua.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu.
Kasongo
Na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza.
Na nitasoma message yake kulingana na venye tumetumiwa saa hii saa hii.
Kitu must go hajui, sasa tumechangamka.
I am calling for a meeting with all Mount Kenya leaders on 14th of February so that we trace back our journey as a community.
Mama
I am calling upon Rigathi Gachagua to organize his team too, so that we unite.
Game over.
We are a large community and cannot allow someone to take us for granted.
Game over.
Uhuru Kenyatta.
Uninyunyuzie maji.
William Ruto, William, I warned you. Nilikuwarn mimi mwenyewe en route hapa. Nikakwambia you have miscalculated. You have done missteps. Sasa kimeumana, kimeumana. Tarehe 14 mwezi wa pili 2026 Uhuru Kenyatta ameitisha mkutano.
Kasongo
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko huu mnara ulioingia.
Rigathi Gachagua ametafuta amani na kila mtu ambaye alikosea,
akimtaka kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi pamoja.
Siku ingine hapo alienda hadi kwa Martha Karua nyumbani. Watu ambao hawakuwa wanaonana jicho kwa jicho walishambuliana katika debate. Ambaye sasa Rigathi Gachagua alitafuta hata buzi, akatumia all the steps Mkikuyu hufanya ku apologize.
Yes, the mountain is performing, the mountain is uniting. Uhuru Muigai Kenyatta, thank you for uniting with Rigathi Gachagua.
Lakini mbona tribe zingine zinaumwa hivyo? Wakisikia Uhuru na Gachagua na wale watu wote walikuwa Azimio wa Mount Kenya watakaa chini wakuwe kitu moja na wapange mkutano moja kubwa, itakuwa Central United Mount Kenya. Inawauma sana, lakini mtazoea tu.
So akina Betty Maina, akina wa Mumbi, tunawaambia chuma yenu iko motoni. Na wale watu wote wanadharau viongozi wa Mount Kenya, this is your time to pack and go.
The political tectonic shifts in Mount Kenya are happening, and they're happening very fast in anticipation of 2027. Now, you won't believe what has just happened. Uhuru Kenyatta has warned his Secretary General of Jubilee, Jeremiah Kioni. Uhuru Kenyatta has warned Jeremiah Kioni that he should stop abusing Rigathi Gachagua. Why? Because if Jeremiah Kioni has got the same purpose that Rigathi Gachagua has, then there should be no infights unless somebody is a pretender or a betrayer.
Rigathi Gachagua akichukua mic kila mahali Mlima Kenya na Kenya yote, lazima aombe msamaha kwa watu, hata watu ambao hajui anaomba msamaha.
Nitakwambia kwa nini hiyo that meeting is very very key na it will affect you long land. The worst part of that on your side is Gachagua amekubali kukutana na Uhuru na watu wake na amesema ataenda kuomba msamaha.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha.
Lakini kuna shida moja, Uhuru Kenyatta. Najua Rigathi Gachagua amefanya juu chini hata kukutetea kila mahali, lakini wewe umekuwa unacheza hard to get Uhuru Kenyatta. Mimi nikwambie Uhuru Kenyatta, ona njega nĩ komagia mĩguĩ rũciaro rwao rũtikahuke. Komia mĩguĩ Uhuru Kenyatta.
What does this one mean in politics? One, these people juzi matear gas zimemwagwa kwa kanisa kutarget community yao. Watu wamefutwa wengi sana kutoka kwa serikali yako. Those people matter wote kutoka Mlima Kenya. These people trusted you with their votes. Kumbuka Uhuru alipatia Raila kura karibu 1.3 million. Gachagua akakupatia 3.3 million to the Rift Valley.
Gachagua akisisitiza kuwa wakati wa malumbano ya kisiasa umefika kikomo na kumtaka rais mstaafu Kenyatta kushirikiana naye kuleta umoja katika jamii za Mlima Kenya.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mama. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
This time round, ukisikia Gachagua amesema wanakutana na ndugu yake Uhuru Kenyatta, is because you are the problem.
Uninyunyuzie maji.
Wamekubali kuungana wasidivide the kura.
Kasongo yeye.
Imagine Mount Kenya hawana kura milioni 1, hawana kura milioni 2, si milioni 3, si milioni 4, si milioni 5, ni milioni 6.
Amsha jirani, hata wewe jiamushe kwa sababu wallahi hamtaamini.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Kasongo
Soko mnara ulioingia.
Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Mama yangu, game over.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe.
Ukileta Gachagua, amini ukileta Kalonzo, ulete Natembeya, hiyo Western na Eastern Kenya watakuja pamoja. Then Gusii wako hapa. Angalia rango ziko kwa ODM. Already you can't control ODM. How you gonna be a second term president? I know you didn't see this coming. That's why Gachagua alikuwa anatukana Uhuru mkiwa na yeye. Ulimfundisha maybe kutukana Uhuru, kuwa rebellious na Uhuru. Ndio ile unity sikuje kufanyika. Sasa hiyo unity imekuja kufanyika when you are in power.
Mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii. Nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Kikarwana hapa kende kitu tukashikana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii.
God have mercy upon us.
Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya.
My Lord, I wonder.
Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mama yangu.
Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu serikali ni ya share. Rais ndiye aliniambia.
Guy, anyway.
You know, I know you were trying to avoid Gachagua wasishikane na Uhuru wakati ulikuwa unasimama kiti cha urais. Sababu hizo kura zitakuwa controlled to Raila. Now umekuwa rais, umekalia mamlaka, now Gachagua are uniting with Uhuru Kenyatta.
Kasongo yeye Mombali nanga.
By next month najua hii kitu itafanyika. Mtaona salamu za Gachagua na za Uhuru na Mount Kenya itakuwa united as one. Na wenye wana shida wakiongea kuhusu mbuzi, mbuzi kwa Uhuru na kondoo sio kitu. Kwa hivyo wewe wacha kushinda hapo ukifikiria sijui yo mbuzi za Uhuru, sijui kondoo za Uhuru. Kondoo kwa Uhuru sio kitu. Ile kitu muhimu, Mount Kenya tukue united as one.
That is 6 million votes intact. And that's why I was warning you from the beginning. Now it has come to pass.
Uninyunyuzie maji.
Sababu you never took it serious. So number two, Ruto, I want to tell you categorically, this meeting ikifanyika,
Kasongo yeye.
Usiharibu hata ndururu yako to Mount Kenya. People will be prepared to eat, eat and eat. 2027 maduka zitafungwa. Hakuna soko itaendelea Mount Kenya because people will go to the ballot to stop you.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television.
They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Kalonzo atakuwa ni top up. Kutoka Kisii itakuwa ni top up. And now look at this. Si ulikuwa unachagua candidate yako ni Kalonzo Musyoka. Gachagua wakikutana na Uhuru Kenyatta ndio watapangana about presidential candidate. That's why I used to tell you Matiang'i anakukujia hutaki kusikia.
They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Sasa unaona Matiang'i anakukujia.
Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobuno omogongo. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto.
Sasa unajua Gachagua wakikaa na Uhuru Kenyatta watatengeneza lineup. Hiyo ndio inaelekea. Na nilikuwa nimekuambia kitambo, Matiang'i is coming for you, ukafikiria ni mchezo. Sasa Matiang'i is coming for you.
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Practically with the votes. Ile kuhangaika, unaona unahangaika hapa, unazunguka kwa streets, mitaa. Nini, unakimbia, unang'ang'ana kuita aspirants. Wapi tumesikia mtu anang'ang'ana kuita kubleed for aspirants wakuje kuuliza viti? Na si hao si candidates. Anybody can say I'm an aspirant, akuje mpaka status. You are looking for people, nothing else. So ile makosa ingine umefanya, ulifuta Wakikuyu wengi kazini. Kwa hiyo regime na walikutafutia kura. Vile vile ukaenda ukatia gazi watoto kwa kanisa, si mara moja, zimefanyika mara sijui tatu kwa makanisa. Uliona mpaka venye bishop alikuwa anakimbia from the church. So nimekuambia this particular meeting itafanyika on 14th. Will define the new politics in Mount Kenya and it will change the political dynamics in the country because of numbers. Few people will be making noise here and there and individuals, but this itakuwa ni tsunami.
Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa.
Kasongo yeye.
Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa.
Viewers, I'm sorry to laugh, but it's not my fault. I have to laugh.